Hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazianga tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Wapo wewe mgeni mazee, na kumbu usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako mazee itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Benni McCarthy ameanza W yake kwa fomu yake kama coach wa Kenya. What's your take on that?
Kwa Harambee Stars ama kwa Kenya sahizi, wacha tu tukue creative. Na kukuwa creative na we will go back to our drawing board. We will come up with something that will look very different to kitu yenye wanga tunafanya kila wakati. This time round ukiangalia mzuri ni lineup yenye alipanga leo, the oldest person alikuwa around 26 years. In fact ilikuwa 26 years. Lakini last time tulikuwa na mtu mwenye alikuwa na around 32 years old. Age average tulikuwa na 23. Last time tulikuwa 25. So inamaanisha we have hope, we have bright future. So by the way amecheza mzuri, hata Chad wamejaribu kucheza mzuri. But again we don't have commentator, my friend. In two nationals playing without commentator, can you imagine, with one camera. In fact, the only channel that is showing these games, you can imagine, is a YouTuber with the only one camera. Tuna rely almost kama world wide, Africa wide. Watu wenye tunaangalia hiyo tuna rely kwa hiyo. Very, by the way, very embarrassing. Yes.
At least the last match kulikuwa na commentator na kukuwa na hasi, lakini today tumesikia sauti ya mafans na commentator wako, but those fans were for Chad. Do you think ni Wakenya ndio wamekosa support huko, hawakusafiri, ama Chad ni karibu na ni Morocco?
Okay. So hao watu ni wa Morocco. Na Morocco walikuwa wanatumia ile neighborhood. That's why they went for Chad. Walikuwa wanatumia ile neighborhood kusupport Chad kwa sababu Kenya wametoka mbali. Kitu ingine yenye mimi yenye imenisinya sana. And that's why nimeongelea kuhusu only one camera. Nilikuwa na struggle sana niangalie coach wetu ana behave aje. But siko naona kamera ilikuwa ina manage tu kuleta tu kichwa kidogo somewhere. Lakini sasa okay, so sometimes tulikuwa under pressure. We need to see our coach the way he's reacting. Walitufunga pamoja. We need to see our coach the way he's reacting. Coach wamemficha huko because we only have one camera and you can only see the other side. You cannot see this side. And you can imagine okay, like the world two countries is a very big challenge. Again, kuna nani McCarthy alifanya as a co as alifanya sub. Okay, sometimes tulikuwa nataka hiyo sub, but again ilikuja ikatucost. Tuko na huyu kijana number 20, sijui anaitwa sijui nani. Sijui jina ina challenge hapa kidogo. Huyu kijana alikuwa very greedy. Ana amekuja ni okay, amekimbia kama Jackson. Unajua Jackson we can forgive him because sometimes ana score. But wewe umekupatia the first space, you cannot prove a point like you can score in an international game. Huyu jamaa amekuja walikuwa watu wawili. That is sijui Kimani, sijui Kimani ama Kinyanjui. Kinyanjui. Kinyanjui anapata mpira, ndio ana track back, anakuja mpaka anachukua mpira kwa defend. Lakini ku hold hiyo mpira kwenda kupatiana mzuri na mpaka akuja apige bao is a problem. See, ana make sure is you and him and himself with that ball. Mpaka make sure hiyo mpira amepoteza, hasa anarudi anaanza hiyo tutaki. Ukiangalia nini coordination yenye ilikuwa ya Osoro na Sakwa. Ilisema hasa hata we don't know, we don't need, we no longer need Olunga. Because kama sa Osoro from all the way from Kisiland anaweza enda achukue mpira akoroka watu wawili watatu na aende mpaka apige bao, my friend. Is a plus. Kama Osoro anaweza kuja ako na keeper one on one, anaweza funga. Lakini anasema hapana, anapatia mwenzake. That is Sakwa. So it's all about now adding more effort. And these guys are going to play very well. But hao watu wenye wameletwa wa kina Kinyanjui na huyu mtu mwingine sijui anaitwa sijui somebody sijui ni sijui Adams nani. Wilson Adams. Anapata mpira, yeye anajua tu touchline. Kwenda anafika huko anarudi ana mpira. So it's like alikuwa na okay, alikuwa anataka kuonyesha vile anaweza cheza mpira, anaweza dribble na hakuna dribbling kwa sababu hao watu okay, kwa waje mko watu wengi. Huyo mtu mwenye anaitwa Kinyanjui aka round, but huyo hawezi kumpatia, anafahamu ni watu watatu, wanne, wa sita, mpira inaenda nje anarudi. Kinyanjui akipata ni the same. Hao ndio walikuja wakaua hiyo forward yetu yenye tulikuwa nayo. Nani Osoro alikuwa ameweka back the other side, wakamaliza hata mpira wampatie, nikaisha pure kabisa.
Pay man of the match na your last statement.
Okay, by the way naweza patia Osoro. Osoro amecheza mzuri. Kama tunaweza tembea huko Kisiland tupate Osoro. Eh? Wacha tutembee huko Ukambani tupate Mutua. Tuende huko nini huko Mombasa tupate mjaji hao Swahili. Hata Mwadime huko.
At least kama tunaweza pata Osoro from Kisiland na tupate ule mwingine kutoka the other side, my friend, I'm very much sure Kenya will have a bright future. And with all these politics in football hazitacheza kwa sababu we have had a lot of them, but we know now we need something, we need a national team, and we are okay, we are heading there. Yes.